بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: ومن عاقبه الله بناره أخرجه منها بإيمانه. Mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu kwa moto wake, akhrajahu minha, atamtoa katika moto huo, biimanihi, kwa imani yake. Waman aqabahu Allahu binarihi akhrajahu minha biimanihi faadkhalahu bihi jannatah. Mtu ambaye Allah atamwadhibu kwa moto wake, atamtoa katika moto huo kwa sababu ya imani yake, kisha amuingize kwa imani hiyo katika pepo yake. Ikiwa atakufa na imani yake na alifanya madhambi ya kuadhibiwa, kwa hiyo atamuadhibu kwa moto wake, kisha atamtoa katika moto kwa sababu ya imani yake, amuingize peponi. Qala ta'ala: faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, atakayefanya wizani wa kitu kidogo kheri ataiona kheri hiyo huko siku ya Kiyama. Wayukhriju minha bishafa'ati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man shafa'a lahu min ahli al-kaba'iri min ummatihi, atamtoa katika moto kwa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwaombea shafaa wale watu wenye madhambi makubwa katika ummati wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaombea shafaa wenye madhambi makubwa katika ummati wake isiyokuwa dhambi ya ushirikina. Kwa atawaombea shafaa watolewe katika moto watiwe peponi. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah: man irtakaba kabira wa taba minha taba Allahu alayhi, mwenye kufanya dhambi kubwa yoyote kisha akatubia na dhambi hiyo, taba Allahu alayhi, Allah humsamehe. Wa man irtakaba kabiratan wa mata min ghairi taubah fa amruhu ila Allah, na mwenye kufanya dhambi kubwa yoyote akafa bila kutubia, fa amruhu ila Allah, jambo lake huyo liko kwa Allah. Inshaa afa anhu, Allah akitaka atamsamehe. Wa inshaa adhabahu, na Allah akitaka atamwadhibu kwanza, kisha ndiyo amtoe katika moto amuingize peponi. Huyu ni mtu ambaye amekufa na dhambi kubwa na hajatubia, lakini akitubia taba Allahu alayhi, Allah humsamehe. Sasa asipotubia na dhambi hiyo akafa kabla ya kutubia, amruhu ila Allah, jambo lake liko kwa Allah. Allah akitaka atamsamehe hiyo hiyo dhambi kubwa amuingize peponi, na akitaka atamwadhibu kwanza, halafu amtoe katika adhabu amtie katika pepo. Kama qala Allahu azza wa jalla: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Kama mtu amekufa na dhambi ya ushirikina, huyu hasamehewi, sababu hajawacha ushirikina akarudi katika tauhid, amekufa nao ushirikina huo, huyu ndio hasamehewi. Lakini akirudi katika tauhidi, akirudi katika haki kabla hajafariki, huyu anasamehewa. Qala walladhina yudkhaluna an-nara sinfani, wale watakaoingizwa motoni wako sampuli mbili. Ahaduhuma al-kuffar, moja ya sampuli hizo ni makafiri. Wa haulai yabqauna fi nnari abadal abad, hao makafiri watabakia katika moto milele. La sabila lahum ila alkhuruji minha, hawana njia ya kutoka motoni makafiri. Makafiri wakifa na ukafiri wao, hawa watabakia milele motoni.
La sabila lahum ila alkhuruji minha, hawana njia ya kutoka motoni. Kama qala Allahu azza wa jalla, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika atakayemshirikisha Allah na vitu vingine, Allah amemharamishia pepo na marejeo yake ni moto, na washirikina hawana wenye kuwanusuru. Wama lidhalimina min ansar, washirikina hawana wenye kuwanusuru. Waqala ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina na anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina liman yasha, kwa anayemtaka. Kwa hiyo sampuli ya kwanza ya watakaoingizwa motoni na makafiri, hawa watabakia motoni milele. Wasinfu thani, sampuli ya pili katika watakaoingia motoni, muslimuna usa, ni Waislamu wenye kufanya maasiya. Muslimuna usa, Waislamu wenye maasiya. Wa haulai idha dakhalu an-nara udhibu fiha ala qadri jurmihim, hawa watakapoingia motoni wataadhibiwa kwa kiasi cha madhambi yao. Wa haulai idha dakhalu an-nar udhibu fiha ala qadri jurmihim thumma yukhrajuna minha, hawa wakiingia motoni wataadhibiwa kwa kiasi cha madhambi yao. Thumma yukhrajuna minha, kisha watatolewa motoni. Bima indahum min al-iman wa shafaati shafi'in, kwa ile imani walionayo, kwa sababu wana imani, hawa watatolewa motoni waingizwe peponi, na pia kwa sababu ya shafaa za wenye kuwaombea shafaa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yudkhilu Allahu ahla aljannati aljanna yudkhilu man yasha'u birahmatihi, Allah atawaingiza watu wa peponi, awaingize peponi, atamuingiza anayemtaka kwa rehema zake. Wayudkhilu ahla an-nari an-nara, na watu wa motoni pia atawaingiza motoni. Thumma yaqul, kisha atasema, undhuru man wajadtum fi qalbihi mithqala habatin min khardalin min iman fa akhrijuhu. Baada ya kuingiza watu wa motoni motoni, kisha atasema Allah subhanahu wa ta'ala, angalieni, atawaambia malaika, angalieni mtakayempata katika moyo wake wizani wa tembe ya khardal. Khardal inapigiwa mfano kitu kidogo sana, yudhrabu bihi almathalu fi sighar, kupigiwa mfano kitu kidogo hiyo khardal. Kwa angalieni mtakayempata katika moyo wake wizani wa tembe ya khardal, kitu kidogo tu cha iman, fa akhrijuhu, mtoeni katika moto. Fayukhrajuna minha humama, watatolewa katika moto hali ya kuwa ni makaa. Hatta mtuhishu qad mtuhishu, wameteketezwa na moto. Fayukhrajuna minha humama, watatolewa katika moto hali ya kuwa ni makaa. Qad mtuhishu, wameteketezwa na moto. Fayulqauna fi nahari alhayah au alhaya, halafu watatupwa katika mto wa uhai. Fayambutuna fihi, halafu watamea watu hao katika mto huo. Kama tambutu alhabbatu ila janibi sail, kama tembe ya nafaka inavyomea karibu na mafuriko. Ikiwa kuna mto au mafuriko, ile tembe ya nafaka inamea, ndivyo watakavyomea wale ambao wameshakuwa makaa kwa kutekezwa na moto. Wakitiwa katika mto huo wa uhai, watamea nao warudi katika uhai. Alam tarauha kaifa takhruju safra multawiya, sema huioni hiyo tembe ya nafaka vipi inatoka hali ya kuwa njano, hali ya kuwa ni nzuri, kwa sababu ya kumea ikipata maji. Ndivyo watakavyomea na kurudi katika uhai hao Waislamu wenye maasiya watakavyoteketezwa na moto wakawa makaa.
Halafu roho zao zitarejeshwa kwa kutiwa katika naharul haya, mto huo wa uhai. Hawa ni wale Waislamu ambao ni usah, ambao bado wana imani na tauhidi katika nyoyo zao. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam likulli nabiyyin da'watun mustajaba, kila mtume ana dua yenye kukubaliwa. Likulli nabiyyin da'watun mustajaba, kila mtume ana dua yenye kukubaliwa. Fataajjala kullu nabiyyin da'watahu, kila mtume akaharakisha kuomba dua yake. Wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyama, mimi nilificha dua yangu kwa ajili ya kuombea shafaa umati wangu siku ya Kiyama. Fahiya nailatun insha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a, shafaa hiyo itapatikana akitaka Allah kwa atakayekufa katika umati wangu hajamshirikisha Allah na kitu chochote. Likulli nabiyin da'watun mustajaba, Mtume anasema kila mtume ana dua yenye kukubaliwa. Fataajjala kullu nabiyin da'watahu, kila mtume akaharakisha kumuomba Allah dua yake. Wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm alqiyama, mimi nilificha dua yangu kwa ajili ya kuombea shafaa umati wangu siku ya Kiyama. Fahiya naila, shafaa hiyo au dua hiyo itapatikana insha Allah. Mamata, nitamuombea atakayekufa min ummati, katika ummati wangu, la yushriku billahi shay'a, ambaye hajamshirikisha Allah na kitu chochote. Yote hii ni fadla za tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ja'alana Allah wa iyyakum minal muwahhidin. Wa hadithu shafaa fi khuruji al-usati minan nar mutawatira, hadithi za shafaa kwamba mtume atawaombea shafaa kutoka wale wenye maasi ya Waislamu wenye maasi ya motoni. Hadithi hizi mutawatira, ziko nyingi, zimepokewa kwa tawatur hadithi za shafaa kwamba mtume atawaombea shafaa Waislamu usati wenye maasi wanaoadhibiwa, atawaombea shafaa watolewe katika moto. Hadithi hizi ni mutawatira. Wa amma ma jaa min dhikri alkhuludi fi an-nar li ba'dhi al-usah, ama hadithi zilizokuja za kutaja kukaa milele motoni kwa baadhi ya Waislamu wenye maasi. Kuna hadithi zimekuja zinaelezea kwamba baadhi ya usati wa muslimun watakaa milele motoni. Qala Sheikh Al-Abbad kama fi qawlihi subhanahu wa ta'ala, waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'adhima. Atakayemuua Muislamu kwa makusudi, jaza yake na malipo yake ni Jahannam, hali ya kukaa milele humo. Wa ghadhiba Allahu alayhi, Allah atamghadhibikia, wa la'anahu, na atamlani, wa a'adda lahu adhaban adhima, na atamwandalia adhabu kubwa yoyote atakayemuua Muislamu kwa makusudi. Kwa aya inafahamisha kwamba atakaa milele motoni huyo atakayemuua Muislamu kwa makusudi. Fajazauhu jahannam khalidan fiha, hali ya kukaa milele humo. Kwa hiyo aya inamaanisha hivyo kwamba atakaa milele. Wa kama fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, man taradda min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fi nari jahannam yataradda fiha khalidan mukhalladan fiha abada, mwenye kujirusha kutoka katika jabali akaiua nafsi yake, yeye atakuwa katika moto wa Jahannam. Yataradda fiha, anajiangusha angusha katika huo moto wa Jahannam, vile vile alivyojirusha kutoka katika jabali au katika jumba la ghorofa akajirusha chini, Katika jahannam ataadhibiwa hivyo hivyo, anajirusharusha, mara yuko ndani ya jahannam, mara anajitoa, mara anajirusha tena, hivyo hivyo kama aliyojifanya duniani. Khalidan mukhalladan fiha, hali ya kuwekwa milele katika jahannam abada. Waman tahassa summan faqatala nafsahu, na mwenye kunywa sumu akaiua nafsi yake, fasummuhu fi yadihi yatahassahu fi nari jahannam, sumu yake itakuwa katika mkono wake, anainywa katika moto wa jahannam. Khalidan mukhalladan fiha abada, hali ya kuwekwa milele katika jahannam, huyo mtu huyo aliyekunywa sumu akajiua mwenyewe. Waman qatala nafsahu bihadida, na mwenye kuiua nafsi yake kwa chuma au kisu au kitu chochote, fahadidatuhu fi yadihi, chuma hicho kitakuwa katika mkono wake, yalja'u biha fi batnihi fi nari jahannam, anajipiga kwa chuma hicho kwa tumbo lake katika moto wa jahannam. Khalidan mukhalladan fiha abada, hali ya kuwekwa milele humo. Kwa hiyo kila aliyejiua nafsi yake alijifunga mabomu kule katika jahannam, atajifunga mabomu hayo hayo ajimalize kila mara, wa hakadha. Sasa hadithi inafahamisha kwamba atakaa milele humo muislamu huyo aliyejiua. Hadha alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Sheikh al-Abbad, fa inna dhalika al-khuluda khuludun nisbiyun yuradu bihi tulul baqa. Hadithi hizi kukaa milele huko ni milele ya nisba, hukusudiwa urefu wa kukaa sana, urefu wa kubakia motoni. Hii khalidan mukhalladan fiha abada hukusudiwa kukaa sana motoni, si kwamba atakaa milele kama makafiri. Nasema hadha khuludun nisbiyun yuradu bihi tulul baqa, hukusudiwa kukaa sana, kubakia sana muda mrefu motoni. Lakinahu laysa ka khuludil kufar, lakini kukaa huko sana si kama kukaa milele kwa makafiri. Alladhina yubqauna fi nnari ila ghairi nihaya, makafiri ambao watabakizwa motoni mpaka isiyo kwa mwisho, haina mwisho kukaa kwao motoni makafiri. Sasa Waislamu wenye maasi hawatakaa milele motoni, watakaa sana motoni, lakini si kwamba watakaa milele motoni kama watakavyokaa makafiri na wanafiki, sio hivyo. Qala lianna kulla dhanbin duna shirki tahta mashiatillah, sababu kila dhambi ambayo iko chini ya ushirikina hii iko chini ya kutaka kwa Allah. Allah akitaka atamsamehe moja kwa moja, na akitaka atamwadhibu kwanza, kisha amtoe katika adhabu, amtie katika pepo. Hii ndiyo hukumu ya Muislamu ambaye amekufa kwa dhambi kubwa ambayo si ushirikina, na alikufa kabla ya kutubia na dhambi hiyo. Kwa hiyo hatakaa milele motoni, atakuwa muda mrefu, lakini tahta mashiatillah, Allah akitaka atamsamehe moja kwa moja, hata huyo aliyejiua, hata huyo aliyejifunga mabomu, Allah akitaka atamsamehe moja kwa moja bila kumwadhibu, na akitaka atamwadhibu kwanza kwa mabomu hayo, ajifunge nayo tena kule katika jahannam, kisha halafu atamtoa katika jahannam amtie katika pepo yake. Hadha bifadli tauhid, hii ni kwa fadla za tauhidi aliyokufa nayo, kama qala Allah ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina na anasamehe dhambi iliyo chini ya hiyo, liman yasha, kwa anayemtaka. Qawluhu wa anna Allah subhanahu qad khalaqa aljanna fa'addaha dara khuludin liawliyai. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba pepo akaiandaa nyumba ya milele kwa wale mawalii wake, wale wapenzi wake. Wa akramahum fiha bin nadhari ila wajhi alkarim, na atawakirimu huko peponi kwa kuangalia uso wake mtukufu.
Anna Allah subhanahu qad khalaqa aljanna fa'addaha dara khuludin liawliyai. Ibn Abi Zaid al-Qayrawani asema Allah subhanahu wa ta'ala ameumba pepo na pepo hiyo ameiandaa kuwa ni nyumba ya kukaa milele kwa wale wapenzi wake. Wa akramahum fiha bin nadhari ila wajhihi alkarim, na atawakirimu huko peponi kwa kuangalia uso wake mtukufu. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wenye kufanya mema watapata pepo na ziada ambayo ndiyo kuangalia uso wa Allah mtukufu. Wa hiya allati ahbata minha Adama nabiyahu wa khalifatahu ila ardhihi, pepo hiyo ndiyo ambayo alimshukisha Nabii Adam, mtume wake Adam, na khalifa wake kwenye ardhi yake. Alimshukisha kutoka peponi kumrudisha katika ardhi yake. Bima sabaqa fi sabiqi ilmihi, kwa yale yaliyotangulia katika elimu yake iliyotangulia, ameshakadiria hivyo. Ameshakadiria hivyo kabla ya kumuumba Nabii Adam, tayari ameshakadiria kwamba Nabii Adam atakuwa peponi, kisha atafanya kosa ateremshwe duniani. Wa khalaqa an-nara, na pia Allah ameumba moto. Fa'addaha dara khuludin liman kafara bih wa alhada fi ayatihi wa kutubihi wa rusulihi. Allah ameumba moto akauandaa moto kuwa ni nyumba ya milele ya mwenye kumkufuru na akakufuru aya zake na vitabu vyake na mitume wake. Waja'alahum mahjubina an ru'yatihi, akawajalia hao makafiri ni wenye kuzuiwa kumuona. Makafiri hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala kule akhira. Waumini watakaoingia peponi watamuona Allah subhanahu wa ta'ala, na neema kubwa katika starehe kubwa watakazozipata waumini ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, lakini makafiri watazuiliwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Aljannatu wan-naru makhluqatani mawjudatani al'an, pepo na moto zimeshaumbwa na zipo sasa hivi. Pepo ipo, moto upo, umeshaumbwa. A'adda Allahu aljannata liawliyai, Allah ameitayarisha pepo kwa wale wapenzi wake. Wa a'adda an-nara li'a'daihi, na Allah ameiandaa moto, ameuandaa moto kwa maadui wake. Famin al-ayati allati fiha i'dadu al-jannati liawliyaihi qawluhu ta'ala, katika aya ambazo zinaelezea kutayarishwa pepo kwa wale wapenzi wake Allah, qawluhu ta'ala was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-'azim. Allah asema wale waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirin na ansar na wale waliowafuatia hao kwa wema, Allah amewaridhia na wao wamemridhia, na Allah amewaandalia mabustani ambayo hupita mbele yake mito, hali ya kukaa milele humo. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufuzu kukubwa. Wa qawluhu ta'ala wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin, kimbilieni kwenye maghfira ya Mola wenu na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, imeandaliwa kwa wenye kumcha Allah. Wa qawluhu ta'ala sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ardi uiddat lilladhina amanu billahi wa rusuli, kimbilieni kwenye maghfira ya Mola wenu na pepo ambayo upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi. Pepo hiyo imeandaliwa kwa wale wenye kumwamini Allah na mitume wake. Wa min alayati allati fiha i'dadu an-nari liawliyai, ni katika aya ambazo zinakuandaliwa moto kwa maadui wake. Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, Wayuadhiba almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikati dhannina billahi dhanna saw, Allah atawadhibu wanafiki wanaume na wanawake na washirikina wanaume na washirikina wanawake wenye kumdhania vibaya Allah. Alaihim dairatu saw, wana wao adhabu ya dhana hiyo mbaya kwa Allah. Wa ghadhiba Allahu alaihim, Allah amewaghadhibikia. Walaanahum, na amewalani. Wa a'adda lahum jahannam, na amewaandalia jahannam. Wasaat masira, na jahannam ni mbaya marejeo yake. Wa qawluhu ta'ala wattaqun nara allati uiddat lilkafirin, uogopeni moto ambao umeandaliwa kwa makafiri. Wa qawluhu fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin, uogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe, umeandaliwa kwa makafiri moto huo. Wayadullu min as-sunna likauni al-jannati wan-nari mawjudatayn al-an hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi salati al-kusuf. Dalili katika hadithi ya kuwa pepo na moto zipo sasa hivi zimeshaumbwa, dalili ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi salati al-kusuf, wa fihi qalu ya rasul Allah ra'aynaka tanawalta shay'an fi maqamik thumma ra'aynaka ka'ka'ta, tumekuona ukichukua kitu hapo hapo katika makamu yako ulivyosimama, kisha tukakuona unarudi nyuma. Qala sallallahu alaihi wasallam inni ra'aytu aljanna fatanawaltu unquda, mimi niliona pepo nikawa ninashika mkole wa zabibu. Walau asabtuhu la akaltum minhu ma baqiyati dunya, lau ningepata mkole huo wa zabibu mngekula katika zabibu hizo, ma baqiyati dunya, muda wa kubakia dunia. Wa uritu nara, kisha nikaonyeshwa moto. Falam ara mandharan kal yaumi qattu afdha, sijaona mandhar kama hii leo nilivyoona, sijaona kabisa mandhar mabaya, sura mbaya kama niliyoiona leo, sura hiyo ya moto. Wa uritu nara, nimeoneshwa moto. Falam ara mandharan kal yaumi qattu afdha, sijaona mandhar mabaya kabisa kama nilivyoona leo, nilivyoona mandhari ya moto. Waraaitu akthara ahliha an-nisa, nikawaona watu wengi walio motoni ni wanawake. Waraaitu akthara ahliha an-nisa, nikawaona wengi walio motoni ni wanawake. Alhaditha rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qala Sheikh al-Abbad wa amma ma jaa an ba'd al-mubtadi'a. Hii hadithi hii ni ndefu, Hadithi hii ni ndefu, Sheikh amesema mukhtasari wake, lakini mmoja Mtume sallam katika khutba zake za Eid, baada ya kutoa khutba al-Eid kwa wanaume, kisha akawafuata wanawake waliohudhuria pia katika sala ya Eid, akatoa kalima hili la kuonesha kwamba alioneshwa moto, akawaona wengi walio motoni ni wanawake. Mmoja katika wanawake wale akamuuliza Mtume, lima ya Rasulallah, kwa nini wanawake wengi ndio watakaokuwa motoni? Mtume sallam akaelezea sababu zake, akasema tukthirna laana wa takfurna al-ashir, nyinyi mwakithirisha laana, mwalaani laani sana mkiwa majumbani mwenu, mwalaani sana mpaka watoto wenu pia mwalaani. Watakfurna al-ashir, na mnamkufuru mume, kila mume anavyofanya sivyo. Leo nataka kuku, kuku huyu. Basi mbona umeleta kuku, mbona hakuna nani sijui kuku, basi ataka na juisi huyu bwana, ataka juisi ile sijui ya nini, sijui mango, sijui kitu gani, sijui guava, ito nini guava. Haya guava hii, guava hii. Mbona ukuleta ile nani ile itojaje sijui juisi gani ile. Ndio hayo takfurna al-ashir. Kwa wanawake akawapa kalima hilo kuonesha wawache mambo hayo. Hawa ni wanawake waliokuwa katika zama, sikwambii sasa hivi. Hawa ni masahaba, sahabiyat ndio walioambiwa hivi. Je, hawa wetu wa sasa? Hamjafahamu? Hawa wetu wa sasa ni zaidi.
Hawetu wa sasa ni zaidi. Nataka gari, sina uwezo wa gari. Fanya uwezo basi, fanya kitu, fanya, nenda kakope, akope ununue gari. Sina kazi nayo gari ya nini? Gari nende wapi? Sema wewe twende wapi gari hiyo? Si matatu ziko hapa, tuktuk zipo hizo za shilingi 50 zipo. Wa amma ma jaa an ba'd al-mubtadi'a kalmu'tazila min annahum la tukhlaqani ila yawm al-qiyama au illa yawm al-qiyama. Maneno yaliyokuja kwa baadhi ya mubtadi'a kama Mu'tazila. Mu'tazila wao wanasema pepo na moto hazijaumbwa, hazitaumbwa isipokuwa siku ya kiyama. Wanasema hivyo Mu'tazila katika itikadi zao potofu, wanasema pepo na moto la tukhlaqani illa yawm alqiyama, hazitaumbwa isipokuwa siku hiyo ya kiyama. Lianna khalqahuma qabla dhalika abathun, sababu kuumbwa pepo na moto kabla ya siku ya kiyama ni mchezo, haina faida. Wao wanafuata akili zao. Haithu innahuma tabqayani muddatan tawila duna an yantafi'a biljannati ahadun. Wasema zikiumbwa sasa hivi zitabakia muda mrefu bila kupata manufaa yoyote kwa pepo. Wa duna an yatadarrara binnari ahadun, na bila kupata madhara yoyote kwa huo moto. Fadhalika qaulun batil. Sheikh Al-Abbad sema hiyo ni kauli ya batil. Wayadullu libutlanihi wujuhun, dalili ya kwamba kauli hiyo ni ya batil kuna njia nyingi. Al-awwal ma jaa fil ayat wal ahadith ad-dallati ala khalqihima wa wujudihima qabla yawm al-qiyama, aya zilizokuja na hadithi zinazofahamisha kuumbwa kwa pepo na moto na uwepo wa vitu hivyo viwili kabla ya siku ya kiyama. Wa min dhalika ma taqaddama qariban, katika dalili hizo za aya na hadithi ni hizo zilizotangulia karibu, zinafahamisha kwamba pepo na moto tayari zimeumbwa na vipo vitu hivyo. Hiyo ni mosi. Athani, anna wujuda aljannati fihi targhibun biha wa tashwiqun ilaiha, kuwepo kwa pepo kunapendekesha mtu kuingia peponi na kuwa na shauku ya pepo. Wujud aljanna fihi taghribun biha wa tashwiqun ilaiha, ule uwepo wa pepo unamaanisha kupendekesha watu na hiyo pepo na watu kuwa na shauku na pepo hiyo. Wa wujuda nari fihi tahdhirun minha wa takhwif, na uwepo wa moto huu pia inafahamisha tahdhir, kutahadhari na moto huo na kutishika na moto huo. Watu wanatishika kwamba moto upo. Athalith, njia ya pili, annahu qad jaa fi nususi alkitabi was sunna ma yadullu ala husuli lintifa' binaimi aljanna qabla yaumi alqiyama. Zilizokuja katika nususi za Qur'ani na hadithi inafahamisha kupatikana manufaa kwa starehe za peponi kabla ya siku ya kiyama, kuna kupatikana manufaa ya starehe hizo. Wama yadullu ala tadarruri bi'adhabi an-nar qabla yaumi alqiyama, pia zinafahamisha kupatikana madhara kwa adhabu ya moto kabla ya siku ya kiyama, madhara yapo. Qala Allahu azza wa jalla fi ali fir'aun annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya. Allah subhanahu wa ta'ala akimuelezea Firaun na jamaa zake kwamba wanaadhibiwa katika makaburi yao. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, moto ambao wanaadhibiwa nao asubuhi na jioni. Wa yawma taqumu saa adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, na siku itakaposimama kiyama malaika wataambiwa waingizeni jamaa wa Firauna na Firauna mwenyewe katika adhabu ngumu. Falayatu tadullu ala annahum yu'adhabuna fi an-nar wa hum fi quburihim. Kwa hiyo aya hiyo inafahamisha kwamba Firaun na jamaa zake wanaadhibiwa motoni na hali wako katika makaburi yao. Wa idha hasala al-ba'thu intaqalu ila adhabin ashadda, watakapofufuliwa Watagura kwenda kwenye adhabu kali zaidi, kwenye adhabu kali zaidi, zaidi ya adhabu hiyo ya makaburi ya kaburini, watakwenda katika adhabu kali zaidi. Wa yauma taqumu saa adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Wa amma aljanna faqad jaa fi alhadith anna arwaha ash-shuhada fi ajwafi tayrin khudrin laha qanadilu mu'allaqatun bil arshi tasrahu min aljannati haythu sha'at. Ama pepo, imekuja hadithi kwamba roho za shuhada wale waliouawa mashahidi ziko katika matumbo ya ndege wa kijani. Laha qanadilu mu'allaqatun bil arshi, kuna qanadil zimetungikwa juu ya arshi. Tasrahu min aljannati haythu sha'at, roho hizo zinatembea peponi popote zinapotaka. Thumma tawi ila tilka alqanadil, kisha zinashuka kwenye taa hizo qanadili hizo. Alhadith rawahu Muslim an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. وروى الإمام أحمد في مسنده عن الإمام الشافعي عن الإمام مالك عن ابن شهاب عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما نسمة المؤمن طائر يعلق في شجر الجنة ثم يرجعه الله تبارك وتعالى إلى جسده يوم يبعثه. Roho za mu'min, roho ya mu'min tairun, ni ndege, itakuwa ni ndege, yuallaqu fi shajari aljanna, hutundikwa katika mti wa peponi mpaka Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka wa taala airejeshe katika mwili wake, yauma yab'athuhu, siku atakayomfufua. Wa huwa hadithun sahihun fi isnadihi thalathatun min al-a'immati al-arba'a ashabi al-madhahib al-mashhura li ahli sunna, al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, imam mwingine nani? Al-Imam Ahmad. Rawa al-Imam Ahmad fi musnadihi an al-Imam Shafi'i an al-Imam Malik. Watatu katika maimamu wa sunna wameipokea hadithi hii. Qala al-Imam Ibn Kathir fi tafsirihi inda qawli Allah azza wa jalla wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, msiwadhanie wale waliouawa katika kupigania dini ya Allah, msiwadhanie wamekufa, bali wako hai. Inda rabbihim yurzaqun, wanaruzikiwa kwa Mola wao. Kwa hadithi hizi zote na aya za Allah subhanahu wa ta'ala zathibitisha kwamba hao wako peponi, pepo imeumbwa, na pia wale alu Firauna na wengineo wako motoni, moto umeshaumbwa na pepo na moto vipo. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.